Hofu ya mabosi kutokana na mwonekano wa dada, hiyo ndo mada yetu. Hofu ya mabosi kutokana na mwonekano wa wadada. Tuendelee kuichambua hii topic.
Mi nataka nimpongeze huyo alomaliza kuongea, Peggy. Peggy ameongea kama dada anayejitambua sana, na dada yetu wa mwezi, dada wa mwezi uliopita, sio mwezi huu, Martha ameongea vizuri sana kwamba haya mambo ya mionekano kazini lazima ujue uko kazini. Na Peggy ameongea vizuri, lazima umuache bosi wako mwanamke atambe kwenye dunia yake. Wewe sio mke pale, you are not a queen. Wewe umeenda kusaidia kazi. Queen ni mmoja tu kwenye ile familia, mwenye nyumba, bosi wa kike, madam. Hicho kitu ni kitu ambacho ni wadada wachache wanakijua. Wadada wengi wakienda wanataka kuishi maisha yao ndani ya maisha ya watu wengine. Nitashare picha zangu, nilikuwa na pekua pekua picha za zamani, nikakutana na picha nilipiga enzi hizo niko mfanyakazi wa nyumbani. Nitashare kwenye peji ya Wadada Center. Sikuwa na hizi kucha unazoziona hapa. Sijui unanielewa? Nitashare uiangalie hiyo picha. Wakati huo mimi ni house girl. Nimepiga moja niko mlangoni, nyingine niko na ndugu zake mabosi wangu wawili wa dada. Nilikuwa niko kikazi, nina muonekano wa kikazi, nimekaa kikazi. Ndio hicho huwa nawaambia hapa. Mimi sasa hivi ni mkurugenzi. Napozungumzia kazi za nyumbani, nazungumzia daraja ambalo mimi lilinivusha. Na ndio maana huwa nawahamasisha kwamba mnapokuja unaenda kuanza kutafuta maisha, unaenda kujitafuta. Utakapojipata utaishi unavyotaka, utaweka makucha marefu unavyotaka, utaweka manywele unavyotaka. Hizi nywele haziendi kokote, na kila siku zinazidi kuja mpya. Kucha zitakuja mpya zaidi, mavazi yatakuja mapya zaidi. Kwa hiyo ndio maana hata hapa tuna hizo sheria, usivae viskentaiti, vinguo, yani unakuta dada ndio chuchu zinatokeza, hujavaa hata kiblouse cha ndani, umeweka kinguo chepesi hivi, unatingisha tingisha vichuchu vyako ili iweje? Ili iweje? Wengine ndio hivyo, maziwa yanagongana gongana, ndio maana tulikataza hata hayo madera. Umevaa dera, hujavaa chupi, hujavaa sidiria, unategemea nini? Kwenye nyumba ya mtu ambayo ina familia, mtu na mke wake au mtu na mme wake na watoto wake, hawezi kukubali. Hata mimi sasa hivi nikiangalia dada ambaye anakaa kwenye familia yangu, niko mimi na mume wangu na watoto, lazima nimwangalie amekaa kikazi au na yeye anataka kutambulika queen wakati queen yuko ndani ya nyumba. Haiwezekani. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Unataka kupendeza, kuwa smart kama alivyosema pale, lakini smart ya heshima ndani ya nyumba ya watu. Wewe sio mke, wewe ni mfanyakazi au msaidizi ambaye uko pale kwa malengo yako. Baada ya muda na wewe utaenda kuishi maisha yako. Si ni mimi niko hapa, nilikuwa mfanyakazi, lakini sasa hivi I am a boss, I am a queen to my husband. Nikijishebedua sitaki kuona mtu mwingine naye anataka kunipandia kichwani. Nini? Kuna mashindano? Tuko kwenye mashindano? Hapana. Umekuja kutusaidia majukumu, behave. Utakapopata na wewe maisha yako, utaenda kuishi vile unavyotaka wewe kwenye maisha yako. Lazima tutofautishe hivi vitu. Kwa hiyo hizo ndio sera zetu. Tunapowasaidia kupata kazi na tumeweka hizo sheria ni ili kuleta atmosphere ya amani ndani ya familia. Ushahidi ni huyu bosi ambaye mtasema labda mnasemaga yuko nini? Kuna neno lenu mnapendaga unsecure. What? Unsecure? Yes, I have my husband here. Sihitaji kuona kuna queen zaidi yangu mimi. Kwa hiyo una ukwini wako kwako na mume wako, sio ndani ya nyumba yangu, sio kwenye familia yangu na mume wangu. Kwa hiyo hizo maneno yenu, hajiamini, hajiamini, hajiamini nini? Umekuja kutafuta mume, umekuja kufanya kazi?
Umekuja na ajenda ya kazi? Eh? Umekuja na ajenda ya kazi au umekuja na ajenda kuna kitu kingine unatafuta? Kwa hiyo sisi kwenye kituo chetu tumechora mstari. Ndio maana toka mapema unaambiwa hapa mavazi ni ya heshima. Lazima uende kazini ukavae kikazi, usiende kuvaa kama ulivyotoka nyumbani kwenu. Kwa hiyo nimependa, nitaka nikazie hao watu wawili wameongea kwa namna ambavyo inaonyesha unajitambua kiasi gani. Hiyo ndio level ya juu kabisa ya dada anayejitambua. Anajijua ndio, mashallah nimejaliwa kuliko mama mwenye nyumba, lakini I'm here kuweki. Niko hapa kufanya kazi, sijaja kuonyesha shepu niliyobarikiwa na Mungu au sijaja kwenye mashindano ya urembo. No, tunawaambiaga ulikuwa unapenda kupaka mkorogo, si wewe unapenda, lakini kwa sababu unaenda kazini inabidi ustop. Unless otherwise huwezi kupata kazi. Wanakujaga hapa wana mavipuli kila mahali. No problem, mimi naelewa wanapenda na sio dhambi, lakini sio kwenye nyumba ya mtu. Huwezi kwenda kuvaa mipuli ya pua, ya masikio yako kumi kumi na makucha kama hivi. No, mimi leo hii kama inatokea bahati mbaya nimekosa kabisa hela na navua hizi kucha, labda na nakata na nywele kwa sababu sitataka stress ya kwenda saluni, nitatulia kwa adabu na heshima, nifanye kazi, nipate kipato changu. Nitakapoanza tena kujitegemea kwenye dunia yangu, kwenye territory yangu, nitaishi ninavyotaka. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo sio kwamba mnazuiwa kupendeza na kufanya mnavyotaka, lakini lazima ufanye kila kitu na majira yake na wakati wake kulingana na mahali ulipo. Tunaelewana? Kila jambo lina nini? Lina wakati wake. Wakati huu ambao uko unatafuta, kuna vitu vingine utasacrifice, itabidi tu uviache ili baadaye uweze kuweza kuzifanya. Lakini wanasema huwezi kutumikia mabwana wawili, haiwezekani. Ukitaka huku uende na fashion, uende na trendi, ushindane na bosi wako wa kike, huku tena kazi ndio element zile bosi anakuagiza, unasema nitafanya baadaye. Unajua anajisikiaje kwamba sasa tunalingana? Yaani mimi nakutuma kazi, si umekuja kunisaidia? Uko hapa kwa ajili yangu, si ndio? Na kuelekeza, dada naomba ufanye 1 2 3 4. We unaacha, utafanya kwa wakati wako. Ndio bosi anawaza kwamba okay, kwa hiyo tunafanana, si tushakuwa sasa wote, eh? Wadada wanakosea. Kwa hiyo unaweza ukapata baadhi ya mabosi hawana shida na masuala ya muonekano na kuvaa na kila kitu, lakini usisahau kwamba uko pale kwa ajili ya kumtumikia. Kwa hiyo wakati wote akikwambia nahitaji kitu fulani, fanya kitu fulani, ndiyo bosi, ndiyo madam, ndiyo nini. Mwingine anakuita madam bosi siku ya kwanza, ya pili anakuita tu jina lako. Unashangaa jamani, ile madam iliishia wapi tena? Hiyo yote ni mazoea. Na wengine wanapataga sifa siku za kwanza. Nimepata dada mzuri jamani, nawashukuru. Akikaa mwezi ukiisha, unaanza tena kuambiwa yani huyu ni mwingine. Alikuwa kama kondoo, sasa hivi ni chui yuko humu ndani, sio binadamu. Haya, kwa hayo machache nitaka niongezee kwamba jamani, mwisho wa siku mimi kama role model wenu nilianzia kazi ya nyumbani, nilitenganisha. Wakati wa kazi za nyumbani nilikuwa kikazi za nyumbani. Sasa hivi usije ukasema mbona Joyce mwenyewe yuko kaweka makucha. Now I'm a CEO. Thank you.